Ana shepu kubwa sana. Ai, bonge la dada.
DJ, We DJ, Hebu zima mziki.
Dada. Dada. Ai, nini tena?
Bonge la dada kuna ofa babu kubwa imekujia. Tajiri wa jiji, bilionea mkubwa Mr. Gulam ametaka kuondoka na wewe usiku huu. We bonge la dada, abe, changamkia fursa wewe. Hii ni fursa umeipata. Huu sio muda wa kutoa macho kabisa. Mabinti wengi wa mjini wanatamani kukutana na matajiri wakubwa kama hawa. Kila binti wa mjini ana ndoto za kukutana na bosi Gulam. Sasa wewe leo imekuwa kama bahati yako, umebahatika. Gulam kakuona, kaona kipaji chako, anahitaji kuondoka na wewe uende nyumbani kwake, mkakae kitako mzungumze.
Yes binti, kama utakuwa tayari kuongozana na mimi, nina ofa kubwa kwa ajili yako. Nadhani unanifahamu vizuri, mimi ni maarufu. Michongo yangu ni kuanzia milioni 3 kwenda juu. Sina mchongo wa pesa ndogo mimi. Bosi Gulam, tajiri la jiji, bosi mkubwa East Africa na kati. Karibu kwenye ulimwengu wangu binti.
Unajua mimi nakushangaa sana wewe binti. Kwani hapo jukwani umepigiliwa misumari? Bonge la dada, au bado huamini kwamba leo umepata ngekewa ya kukaribishwa na bosi mkubwa kama huyu tajiri Gulam? Ndio ilishatokea hivyo. Shuka kwenye jukwaa uondoke.
Hapana,
Usishuke. Anayemwambia asishuke ni nani?
Mimi
Hawezi kushuka hapo, haiwezekani.
Nauliza, anayemwambia bonge la dada asishuke jukwani afuatane na tajiri kubwa Gulam ni nani huyo? Mimi hapa napinga hilo swala, nalipinga kabisa kabisa, kwa sababu kwanza bonge la dada ni mpenzi wangu, she is my girlfriend. Halafu pili, kampuni ya bosi Gulam ni kampuni ya usafirishaji wa mizigo nje na ndani ya nchi na utengenezaji wa supea za magari. Sasa bonge la dada na kipaji chake cha kucheza kutumbuiza atakwenda kufanya kazi gani kwa bosi Gulam kama sio malaya huo? Hilo swala haliwezekani. Mpenzi wangu hapa haondoki.
Naleta mgomo.
Lakini ni kweli.
Madam we Bikachala, hata mimi naiunga mkono hoja ya Shemtoi. Bado sijui sababu ya connection kati ya bonge la dada na huyu tajiri Gulam. Tajiri ana kampuni ya utengenezaji wa spare za magari pamoja na usafirishaji wa mizigo. Sasa bonge la dada na kipaji chake cha kucheza cheza kutwekitweki, ataenda kufanya kazi gani kwa huyo mzee? Mbona kama ni uharamia huo? Haiwezekani bwana. Sisi ni wafanyakazi kwenye hii baa, tunaimba na huyu bonge la dada tunamtumia kama ndo kama steady show wetu. Sasa kama ataondoka huyu, huoni kwamba sisi tutapata mapengo? Eti mapengo. Tutapata pengo. Huyu bwana asiondoke huyu dada, haiwezekani. Hawezi kuondoka. Hakuna ishu ya msingi kati ya huyo Gulam na huyu bonge la dada, ni utumiaji tu wa kibinafsi wa jinsia. Kwa hiyo Bikachala, vijana wako wanataka kunipinga? Wanataka kupingana na tajiri kubwa kama mimi bilionea.
Mimi mwenyewe naona kama wako sahihi bosi, kwa sababu nimechakata kichwa na kufikiria kwa undani zaidi. Ni kazi gani atakwenda kuifanya bonge la dada kwenye kampuni yako? Hajasoma huyu, yupo yupo tu, kipaji chake ni kucheza. Atakwenda kufanya kazi gani mtoto wa watu?
Bikachala, kampuni yangu mimi ni kubwa, wewe mwenyewe unaijua. I can provide employment for any kind of people. Hadi mwalimu anaweza kuja kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Mtu yoyote yule nitakayemtaka mimi afanye kazi kwenye kampuni yangu na mwajiri. Bonge la dada naweza nikamweka akawa keshia. Kuna kazi nyingi sana za kufanya pale.
Hapo kidogo sasa naanza kukuamini Gulam. Kweli kazi ni nyingi sana kwenye kampuni yako. Bonge la dada, shuka jukwani uondoke na tajiri.
Abe,
Hapana, haiwezekani bwana.
Haiwezekani hiyo bana.
Sasa nyie mnataka kuniletea mgomo kama wakina nani? Bonge la dada ni mfanyakazi wangu. Mimi kama mmiliki wa hii baa nimeamua sasa kwa moyo wangu mmoja kumkabidhi bonge la dada kwa tajiri Gulam aende akafanye kazi. Sasa nyie mnataka kubisha, kwanza mnabisha, yani shida ni nini hasa? Shida ni nini nyie vijana?
Pengo.
Ehe, shida mapengo Bikachala, mapengo. Shida ni pengo. Huyo akiondoka bonge la dada, sisi tutakuwa tumepata pengo. Huyo ni mtumbuizaji wetu, haiwezekani aondoke. Hata kama ukimleta mtu mwingine hapa kama yeye, lakini yeye hawezi kufanya kama anavyofanya bonge la dada. Bonge la dada ametrend Bikachala. Kwa nini unataka kututolea hiyo mbunye hapa afu isitoshe? Huyo ni mpenzi wake na Shemtoi. Huyo akiondoka hapa Shemtoi atabaki na nani?
Bado sijaona hoja ya msingi hapa. Mimi nishachukua pesa za watu kwanza milioni 3, huyo bonge la dada lazima aondoke.
Aha, kumbe unafanya mauzo eh?
Anamuuza kumbe.
Msinipige kelele! Bonge la dada, nikuulize wewe mwenyewe, aongee yeye mwenyewe, utaondoka na tajiri Gulam au utaendelea kujizalilisha hapa mbele?
Nimekubali kwa moyo wangu mmoja kuondoka na tajiri Guram.
Haya, mwenyewe kataka, nyie mnabisha nini?
Wenda wazimu hawa vijana.
Ha, kunyangishi. Aviola, abe, unataka kunishariti? Naondoka na tajiri mimi. Aviola mpenzi wangu, unajua kabisa mimi siwezi kufanya kazi hapa bila wewe. Nasemaje? Bahati huwa haijagi mara mbili mbili. Mimi nimeamua kuondoka na bosi Guram na hakuna mtu wa kunizuia. Sitaki mtu anizonge.
Mwacheni binti wa watu akale maisha.
Ha.
Umeona sasa? Si nimekwambia mimi kameshaja. Hakuna binti yoyote atakayechomoa mbele ya bilionea.
Aviola, shuka uondoke na bosi.
Ama kweli nimeuamini sasa ule msemo wa wahenga unaosema kwamba maskini akipata mbwata makalio yanalia. Pata mbwata kwenye makalio ya maskini. Maskini gani mbwata? Hiyo methali imenitoka kichwani, lakini nasikia kabisa makalio ya bonge la dada yanalia mbwa mbwa mbwa, ndio kwisha yake habari vile. Washamteka kihisia. Kaka, mimi naitwa Dogolema, ni msanii, naimba na densi, lakini bado sijapata mtu wa kunishika mkono na kuionyesha jamii kwamba huyu dogo ana kitu. Sasa nilikuwa nakuomba Doto Magari unisaidie mimi nitoke kimziki, watu wanijue. Unaweza ukanisaidia?
Mdogo wangu, unaweza kupambana na watu fudenge wewe? Watu fudenge sasa hivi wameikamatia gemu ya mziki. Sidhani kama unaweza kupata upenyo wa kujulikana kwenye mziki bwana. Hapo kwa kweli labda ungeniomba kitu kingine ningekusaidia, lakini mziki mi naona kabisa wewe hautafika mbali. Unajua kuimba kweli wewe?
Mimi najua brother. Kwa sababu tu mtu siye nyau. Acha nikusikilize, nipe akapela.
Oh baby na tunedo tunedo. Oh baby kama baraka tuombe kwa aliyeju. Oh baby ninakubembeleza huku akushekia shekia body. Oh baby, oh my baby baila baila, upendo wako unanitosha, wewe mwenyewe unanitosha. Hivyo tu blaza.
Aise we Doto.
Nini wewe?
Mteja wako anaondoka, ujue anakusubiri wewe.
Mwambie aondoke.
Sasa hapa kuna ishu gani ya msingi wewe?
Nimeokota msanii hapa, dhahabu iwe.
Eti nimeokota msanii. Doto bwana, anakupotezea muda ujue huyo.
Mtu siye nyau Isa, ngoja anipotezee tu.
Haya. Sasa mdogo wangu, nimekusikiliza kwenye kuimba kidogo, unakuja sauti yako inafanana na watu fudenge, inarudi inakuja, yani nina wasiwasi kidogo. Hebu jaribu kucheza, huenda labda ukanivutia zaidi. Maana kama unaweza kucheza basi nyie ni dili kwa chino nyie.
Oh baby na tunedo tu baby. Oh baby kama baraka tuombe kwa aliyeju.
Kweli mtu siye nyau, mganga Mungu mitishamba imani. Umenifurahisha sana kijana. Sasa ulikuwa unataka nikusaidieje labda? Mimi hata ukiniposti tu kwenye akaunti yako, kwa sababu akaunti yako kubwa, una watu wengi. Mimi ukiniposti tu watu wakaniona, itakuwa ni sapoti kubwa sana kwangu bro.
Aha, okay.
Wasomi hai. Nimeokota dodo mchangani. Isa, umemwona msanii huyo? Unatoa macho. Niliacha ukoko wa ugali hapo na kongoro. Mpe kijana ale. Usiwe na wasiwasi binti. Nadhani utulivu utakuwa unakuchanganya sana akilini. Relax. Hii ndio sehemu yangu ambayo ina utulivu mzuri ambao huwa nakaribisha wageni wangu special. Na wewe you are very special. Ndio maana nimekuleta hapa. Usiwe na wasiwasi. Jisikie amani kabisa. Usijali, kama AC imezidisha sana baridi, naweza kwenda kupunguza.
Hapana, iko sawa tu bosi. Tunaweza kuzungumza haraka haraka tumalize. Maana hii sehemu yenyewe imekaa na utulivu sana, naogopa.
Relax, relax bonge la dada, usiwe na wasiwasi. Nilitaka twende tukapumzike kule sebleni, lakini kule watu wanapita pita sana. Sasa mimi huwa sipendagi kuzungumza na mtu special alafu watu wanapita pita, wanapita pita. Ndio maana nimekuleta hapa. Relax.
Okay, tunaweza kuzungumza kilichonileta bosi.
Oh, okay. Kwanza nianze kwa kukupa sifa ambazo unastahili. You are so beautiful. You are so natural. Tangu nzaliwe mimi Guram sijawahi kuona binti ambaye yuko natural kama wewe. Una uzuri fulani hivi ambao ni wa asili. Una rangi ambayo kwa kweli imenyooka, imekaa vizuri. Nimevutiwa sana na wewe. Nilivyokuona pale baa nikashindwa kujizuia. Nikasema hapana, leo hii nitatumia kila namna ya ushawishi nihakikishe huyu binti naondoka naye.
Bado sijakuelewa Guram. Umeniambia kwamba tunakuja kuzungumza masuala ya kazi na biashara.
Bado sijasikia kuhusu biashara wala kitengo cha kazi.
Ah, bonge la dada, hebu jiongeze bana, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima mwenzangu. Kampuni yangu unaijua vizuri. Nimejaza roboti kila kona. Napenda kutumia teknolojia zaidi kuliko wafanyakazi. Sijakuleta hapa kwa hebu jiongeze. Jiongeze bana.
Hapana, mimi sikuelewi Guram. Sikuelewi hata kidogo, kwa sababu umenitoa pale kwa sababu ya ishu za kazi. Umeniambia kwamba unakuja kunipa kazi, kama inawezekana uniweke sijui niwe keshia. Sasa hayo mambo mengine ya kusema kwamba eti sijui nijiongeze kitu gani?
Binti mrembo kama wewe, bonge la dada, siwezi kukupa kazi ngumu za kuumiza akili. Wewe ni wa kunihudumia. Nahitaji unihudumie tu.
Hilo swala haliwezekani. Haliwezekani hata kidogo. Halafu nakuheshimu sana Guram.
Unaujua mshahara wa hiyo kazi lakini? Bikachala ameniambia pale ulikuwa unalipwa 20,000 kwa kila siku. Sasa mimi nitakuwa nakupa kila siku 1,000,000. Mshahara ni mzuri huo, binti. Urembo wako wewe sio wa kwenda kujidhalilisha, kwenda kurusharusha makalio pale mbele za watu. Hebu tulia hapa kwa Guram, tajiri, bosi East Africa na Mashariki.
Nimekwambia sitaki, haiwezekani. Kile ndo kipaji changu. Nitafanya vyovyote vile hata kama najizalilisha, lakini siwezi kufanya huo ujinga ulionambia. Siwezi Guram. Naomba mnifungulie mlango niondoke.
No. Lagonga mlango vibaya. Hilo lagonga kama vile jambarika. Hii kampuni leo imevamiwa ama nini? Linani hilo? Mie tu mmechoka. Ngo ngo ngo, ni nani huyo? Ni mimi mwanao, natoka shuleni. Natoka shuleni, kwangu masomoni. Ngongo. Ngongo. Nalegea mie nishachoka. Bwana we sikiliza, sukuma kidogo kwa nje alafu unausukumia ndani unafunguka huu. Kina nani hao? Nyie akina nani?
Namba chafu hapa, hatuchekelei.
Namba chafu 23 hapa.
Namba chafu 23 naziona katika nguo zenu. Haujatoka bado mshamba wewe. Sasa sikiliza mandevu, kabla hatujadondosha nya na kuwachafulia ofisi, tunamtaka bonge la dada sasa hivi hapa.